Karibu sana mtazamaji, kwa uzuri kweli kweli. Hebu tukutane na Fabrizio wa Afrika. Huyu sio mwingine bana, amejipa jina hilo, anaita Dominic Salamba, ambaye anatutonya hapa akisema kuelekea kilele cha siku ya wananchi, tayari Yanga walishaanza maandalizi ya ndani na nje ya uwanja ili kufanikisha na kuhakikisha kuwa tukio hilo linafana kweli kweli. Na miongoni mwa maandalizi yaliyofanyika ni pamoja na kumtafuta mpinzani watakayekutana naye kunako kilele cha sherehe hizo. Taarifa za awali zinasema Yanga waliwatumia barua ya mwaliko Wydad Athletic Club ya nchini Morocco, na maridhiano yalikuwa vizuri, ila mbeleni Wydad wakapata ratiba zingine za maandalizi yao ya msimu mpya, hivyo wakaiweka pembeni ratiba ya mechi dhidi ya Yanga kunako Mwananchi Day. Yanga walikuwa na machaguo ya timu zingine tayari endapo Wydad wasingeridhia, na miongoni mwa machaguo yao ni kutokea Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Kaskazini na Kusini mwa Afrika. Kwa sasa hali ikoje? Salamba anasema Wydad baada ya kupata kocha mpya Rulani Mokwena na kuanza kazi ya kupitia mafaili, ndipo ikaonekana kuna mechi ambayo kwa timu zote mbili inaweza kuongezea kitu kikubwa kiufundi. Hivyo kwa sasa tayari Wydad wamefufua matamanio ya kutaka kucheza tena na Yanga kunako kilele cha siku ya wananchi. Anamaliza hivyo Dominic Salamba kututonya kuhusiana na kilele cha wiki ya mwananchi, ni nani ambaye atakuja kufurahisha kwenye ule mchezo ambao utapigwa, mchezo wa kirafiki siku hiyo. Basi kumbe ni Wydad Casablanca ambao wapo kwenye hatua nzuri kweli kweli ya kuthibitisha tukio hilo kwamba watashiriki na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Bana, tumekuja kuripoti.